I'm looking for a brother who got hella pounds.
Wapi ya shosho?
Gũtirĩ ruo ta rwa kũrora mũndũ akuonagia ũrĩa kwendete kĩmena. Thimũ yaku menya ndĩkanathũkie gwaku, tondũ ũngĩcuria ũngĩrekio ta cuma hiũ, tondũ ũngĩcuria ũngĩrekio ta cuma hiũ. Ikara ũĩ na rĩu maragũthekia, mĩtheko yao nĩ ya gũkuonia mwĩ hamwe, nĩmaragũbatara nĩkĩo mũgũtheka, ũngĩcuria magũikagia nja ta cuma hiũ.
Nĩkĩ? Ũrega gũthengera nĩkĩ? Itakĩaga gũthengera. Angai we ndũrĩ itherũ we Ngai. Angai mũnengere kĩndũ.
Kengũheo
Ĩni, ĩkĩra, ĩkĩra.
Watwĩra nduthi ũtwaraga ciene thiĩ wĩkĩrĩte ĩyo nĩ yaku.
Ĩni.
Ũrauga tũthiĩ nawe.
Ũmũthĩ.
Okay, kwa majina yangu naitwa MC Chapo, shabiki wa Coro FM. Na siku yetu tumefurahi sana juu Coro ametutembelea hapa kwetu. Tunashukuru sana. And as long as inakuanga conjunction with KBC, for now show yangu the best show, show ya Mugithi Joy Macharia, Kukurukakara. And what I would urge the fraternity of the Coro FM family, you'd like to advise mostly tuseme ni presenters. For instance, now in the morning, mostly even if it is a gazette through, you're supposed to at least unaangalia mostly. Let me say it is a good show, lakini kuna wakati unafikanga unakuta ni gazeti tu peke yake. Instead hapo katikati una mix na nyimbo katikati, so that unajua wananchi wanapenda nyimbo sana, so ni vizuri kama if it is possible, gazeti kidogo ngoma, gazeti kidogo ngoma. Morning show from 6 to saa 4. That's a great.
Kahora kahora.
Kahora wa maitu.
Pole pole.
Kahora.
Nĩ ũguo rĩu. Ona ciathira rĩu. Aya, nĩ mũkwenda kũgeithania atangathi a mũtambo wa Coro FM mwega mũiyũru?
Oh yes.
Aya, sawa sawa. Ũkai nĩgetha mũgeithanie. Twende kazi.
Atangathi othe a Coro FM.
995. Coro wĩ cama.
Ndamũgeithia, niĩ njĩtagwo KK. KK ndĩmũrehagĩra tabarĩra ya rwĩga every day kuma mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Friday, thinacara nginya thaa 4 cia rũcinĩ, na mũthenya wa Sunday tũgacemania thĩinĩ wa tabarĩra ya gĩkristiano ĩtagwo Kindĩra Itugĩ, twĩna mũkũrinũ wĩtagwo Warũkemi. Nĩ mũtũthikagĩrĩria, nĩ mũtũthikagĩrĩria, asanteni sana.
O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano thĩinĩ wa metha-inĩ itũ ya mohoro ya Coro FM kuma thinacara cia kĩroko nginyagia thaa 4, na rĩtwa rĩakwa nĩ Trizah Wahiũ wa Wainaina. Thank you.
Wanaume hamjaona nyinyi, mnajifanya ati mjaona, sawa tu.
Muriega. Mimi naitwa Kamchemenza, nafanya na KBC. KBC ndio baba na mama ya Coro. Kwa hivyo tunawakaribisha msikize Coro, muendelee kusikiza Coro FM na muangalie KBC. Mimi ni mtangazaji wa KBC, natangaza habari kwa Kiswahili. Nimetoka kule Mombasani, kule baharini.
Wewe.
Lakini
Sisi twatoka huku jangwani, huku hakuna maji. Mwasikia hicho? Mwasikia? Hata mimi nimetoka pwani, lakini Coro wakaniajiri. Mwacheka nini lo?
Asanteni sana, lakini sijakuja na majini, nimeacha kule kule baharini.
Twadhani umetuletea maji.
Mwakaribishwa pia Mombasa na twawapenda sana. Habari zangu huwa ni za Jumapili saa 1 kamili.
Thank you.
Asante.
Ũkĩra ite mũtumbi kũgũthana gĩtende mwana ũyũ wangita ndũrĩ mũtwe we nĩ ũrĩ ũkĩra na nĩkĩo.
Gũkena-rĩ, nĩ mũndũ o wothe mwĩtigĩri Ngai, o ũrĩa ũgeraga njĩra ciake.
Tunakupatia hii nyumba, tumekuja kufungua kwa niaba ya Coro FM.
Uishi hapa na watoto wako, uishi pia na wajukuu wako, upate raha, upate starehe na shida zipungue, ile siku zote Mungu atataka uishi katika nyumba hii. Na ubarikiwe, tungependa ubarikiwe, watoto wako wabarikiwe na wajukuu wako wote wabarikiwe. Kwa hivyo tunafungua hii nyumba kwa sababu Mungu amependa na ametuwezesha tufanye hivyo. Thank you.
Nice.
Nĩmũkũngũthĩkĩra
Beautiful.
Kĩrathima rĩ, nĩ gwaku, tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ.
This she has somewhere she can sleep in a bed.
Nilikuwa na maisha magumu sana, lakini hii watoto kitu ya kumapikia ya kurua ikakosa. Mimi nilikuwa na tabu mingi sana, lakini mguu ni mgonjwa na mimi hapa natembeanga, nakaa hapa tu. Kupiga shida chakula ni shida, makakuja makatoka cukuru, sikamwambia tupige chakula. Riu
Sasa una shosho uge wina gikeno na Kiswahili.
nilikuwa na furaha sana kwa sababu ni kutembea mimi na muthiage oro uguo.
Kwa hivyo umefurahia?
Eeh.
Kwa majina naitwa Wanjiru Wairogo, mimi nimesimamia Coro FM Kirinyaga County. Nilipata habari ya huyu shosho anaitwa Margaret Wanjiku kupitia chief. Coro FM tuko na kipindi inaitwa Itega, tunasaidia wale hawajiwezi. Na wakati nilianza kuingia mashinani nikapata huyu shosho akiwa na shida, na kupitia wasikilizaji wema wa Coro FM tukaweza kuchanga pesa ya kusaidia huyu shosho, na ndio maana leo tuko hapa ndio kufungua ile nyumba tuliweza kujenga pamoja na choo. Na pia tumeweza kumletea at least vitu za kukula for a period ndio aweze kujisaidia pamoja na wajukuu wake. Huyu shosho ambaye ako na miaka 80, bwanake alikufa some 3 years ago, alafu kijana yake mmoja akajinyonga. Huu kijana mwenye alijinyonga aliacha bibi na watoto wanne. Bibi mwenye mama watoto akatoroka akaachia huyu shosho hao wajukuu wanne. Shosho amekuwa akigharamika kusimamia hao wajukuu. Halafu shosho ako na shida ingine, ako na vijana watatu ambao wako na akili yao si timamu. Kwa hivyo shosho ako na watu 7, wajukuu wanne pamoja na vijana wake watatu ambao wanamwangalia juu. Hao vijana hawezi enda vibarua, so shosho wote wanamwangalia juu na hana shamba ya kulima. Ndio maana sasa sisi kama Coro tukaamua tukuje ndio at least tumsaidie ajiinue hali ya kimaisha.
My name is Jane Mumbi. I am the chief producer, radio programs in KBC. Particularly, I handle Coro FM. It's a brand I've handled from the onset, from the time it started, about 20 years ago. So I know inside out the dynamics of the station and the kind of things that are necessary and what we do for our listeners, because the most important person is the listener. So at a particular time, we realized that we do beautiful stories, some of them very touching, But apart from doing a good story, a touching story, we don't have or we did not do much about it. And so we came up with a program called Itega. Itega simply means in Kikuyu going to visit. You go for Itega when a mother has been blessed with a child. You go to Itega when there is, all those, it's a visit, yeah, goodwill visit. So today we came to Kirinyaga in a close association of what is happening nationally, the Mashujaa, because Mashujaa is being celebrated in this county. So we decided, because our next Itega was due, so we decided let's do it in Kirinyaga. And so we select, usually what we do, we select the most needy person. And we do that in conjunction with the chief or the sub-chief and the people surrounding the area. And we send the reporter of the county. And so they came up with this lady, Mary Wanjiku, a grandmother. The son died and left her with 4 grandchildren. The mother is not around. I don't know the circumstances of the absence of the mother, but she's not there. And this woman was living in abject poverty, very poor. She explained to us the conditions under which she was living, and we thought, why not? And so what we do, we mobilize through the station the listeners to come together through the county reporter, and we mobilize resources, and that is what the resources that we had mobilized is what we are bringing today to Shosho. Her name is Shosho Mary Wanjiku. So by the help of the county reporter, we have managed to build her a house, the house she was living with her children. And by the way, she also has a number of children who are living with a mental disability, and she has to take care of them, adults. She has to take care of all of them. So one of the biggest need was shelter. They were living in a small semi-permanent shelter, which is almost coming down. You know, what happens is, as you do the Itega, you help one family, but the whole village or 2-3 villages in the neighborhood, they come together and they see what we have done, the difference we have made in the life of that particular family, and because they know that particular family. So by so doing, we manage now to reach many more listeners. We manage to touch their hearts. And so it is not in vain that we touch the hearts of one person. And it's okay to touch one person at a time, because we may not have all the resources to touch many people. So after here, we'll probably do another Itega in a different county. And so that way we are mapping, we are mapping our footprints in different counties, yeah, where Coro is listened to.